Alright, so baada ya Diamond Platnumz kuisaka kofia ambayo alikuwa ameipoteza baada ya shabiki kuichukua kipande cha Dodoma, watu wengi wameanza kujiuliza kwa nini Diamond alikuwa akiitaka sana ile kofia. So nimeona kofia imeanza kutrend, picha za kofia zimekuwa nyingi sana. Mimi ni Danzo, hii hapa ni SamMisago TV, time nzuri ya kupeana ma information. Sasa mimi nataka ni kusanue kidogo kuhusiana na kofia hii hapa ambayo of course inachukua headline sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii tofauti tofauti. So kofia hii hapa inafahamika kama New Era NBA Boston Celtics, ambayo of course ukifuatilia gharama zake ni kama euro 35 mpaka 37 kwenye baadhi ya websites zimeandika hivyo, ambayo automatic kabisa ama kwa mahesabu ya haraka kwa euro 35 ni kwa tunakuwa tutafuta kama elfu 96 na kitu hivi, elfu tisini na mpaka kwenye laki. So kwa wale ambao wanakuwa wanaziuza mpaka euro 75, 74, umeona bwana. Kwa hiyo inakuwa inafika mbali zaidi. Umeona. So hii ni moja kati ya kofia ambazo of course zina make headlines sana kwenye mitandao ya kijamii, na ni kofia ya timu ya Celtics ambayo of course inashiriki ligi kuu ya NBA Marekani. Sasa zipo tofauti tofauti kutokana na NBA stores ambazo wewe unakuwa unaenda, lakini gharama yake ndo kama ambavyo nimekuambia inaanzia euro 35 mpaka euro 74, inafika mpaka huko. Kwa hiyo hiyo ndio kofia ambayo Diamond Platnumz alikuwa akiitaka irudishwe baada ya shabiki kumvua akiwa Dodoma wakati anafanya activities zake. Mimi nafahamika kama Danzo. Make sure una subscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata informations nyingi kama hizi.